Son of God TV Online, na usisahau kusubscribe na kucomment na kulike. Pia tunaendelea kujifunza mambo mengi ambayo yanahusiana na Biblia, japo watu wengi wamekuwa kuna baadhi ya vifungu wakivipotosha au wakitafsiri tofauti na namna vilivyo, lakini tunazidi kumwomba Mungu na tusaidie Roho wake tuendelee kuyachunguza maandiko na kuona namna ambavyo maandiko yanasema. Kwa mfano kama leo tutakuwa na fungu moja na kutoka katika kitabu cha Mathayo 19 fungu la kwanza hadi 12. Haya mafundisho ni Yesu alijaribu kuyaongea wazi, lakini watu kwa uvivu wa kusoma maandiko sasa yamebadilika, ya wengine wameyabadilisha. Sasa wanatoa hati ya talaka kama ilivyokuwa wakati wa Musa, wakati ndoa ni ya milele. Sasa ungana nami katika hichi kipindi cha kuchunguza maandiko ili tukapate kuisoma vizuri haya mafungu. Mafungu yako katika Biblia, tutachukua mafungu mawili tu ambayo itakuwa ni Mathayo 19 fungu la kwanza hadi 12 na Kumbukumbu la Torati 22 fungu la 13 hadi 21. Alafu ndipo tutapokuja kupata ukweli wa haya mafundisho ambayo Kristo alitupatia sisi. Kabla hatujaanza kusoma mafungu haya, na tuombe. Tunakushukuru Baba Mungu uliyeamua Baba kutupa nguvu na uwezo wa kuendelea kuchunguza maneno yako matakatifu. Roho wako akapate kutuangazia wakati tunajifunza maandiko haya. Roho wako ndio aliotuvuvia wazazi wetu wakaandika. Nasi Baba, kwa nguvu za Roho wako huyo huyo atufunulie, tuendelee kujifunza na kuyashika. Tunaomba machache katika jina lako Yesu, amen. Na tutaanza pia na kitabu cha Mathayo. Mathayo 19. Tuko kwenye mifumo ya ndoa, maana wengi huwa wanajaribu kusema ya kwamba mwanamke anaachwa isipokuwa ni mzinzi. Wengine wanashindwa kutofautisha kati ya uasherati na uzinzi. Sasa leo tutabidi tusome mafungu mawili tu kwenye Biblia ambayo yatatuonyesha tofauti wa kuacha, yaani ni mwanamke wa aina gani anapaswa aachwe. Yesu ameruhusu mwanamke wa aina gani aachwe, sio kuachisha watu au watu kuachana kwa vipengele vya uongo. Some kitabu cha Mathayo 19 fungu la kwanza hadi 12. Anasema, ikawa Yesu alipomaliza maneno hayo akatoka Galilaya akafika mipaka ya Uyahudi ng'ambo ya Yordani. Makutano mengi wakamfuata akawaponya huko. Basi Mafarisayo wakamwendea wakamjaribu wakimwambia, je, ni halali mtu kumwacha mkewe kwa kila sababu? Umeona? Kwa hiyo Mafarisayo pia wanajua ya kwamba sio vyema wakati mwingine ndoa kuachanishwa au kuachana kwa watu, lakini wanamjaribu. Tuende fungu la 4. Akwambia, akajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo aliwaumba mtu mume na mtu mke? Akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi aliyowaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Kwa hiyo kumbe ndoa inaunganishwa na Mungu. Sasa wewe baba, wewe mama, wewe shemeji, wewe binamu, wewe nani, kwa kila aina zake unaweza ukatanisha ndoa, hata wewe mwanandoa. Ina maana wewe utakapoingia kwenye kusudi la kuachanisha ndoa, wewe utakuwa ni Mungu, kwa sababu Mungu amesema alichokiunganisha yeye mwanadamu asikitenge. Kama wewe sio mwanadamu, basi achanisha hiyo ndoa, basi mwache mkeo au mwache mmeo. Tuendelee, tutapata kupata tena maswali Yesu aliyoulizwa na namna alivyojibu kwa njia ya uasherati. Pia tutafika kwenye kiini. Wakamwambia, jinsi gani basi Musa aliamuru kumpa hati ya talaka ya kuwaacha na kumwacha? Nao wakashangaa, mbona sasa kama ni hivyo Musa sisi alitupatia hati ya tuachane nao kwa talaka? Akamwambia, Musa kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu aliwapa ruhusa kuwaacha wake zenu, lakini tangu mwanzo haikuwa hivi. Nami nawaambia ninyi, kila mtu atakayemwacha mkewe isipokuwa ni kwa sababu ya uasherati, akaoa mwingine azini, naye amuoaye yule aliyeachwa azini. Wanafunzi wake wakamwambia, mambo ya mtu na mkewe yakiwa hivyo, haifai kuoa. Umeona? Kwa hiyo kwamba wakati wa Musa alipowapa ruhusa ya watu kuacha wake zao kwa hati ya talaka, ni kwa sababu ya migumu ya mioyo yao, ilikuwa ni kinyume na taratibu za Mungu. Mungu hakupenda hicho kitu kitokee. Kwa hiyo tunapokuja kuangalia kwenye muktadha wa Biblia, Yesu akasema kwamba mwanamke hapaswi kuachwa isipokuwa ni kwa njia ya uasherati. Sasa tutatafuta kujua uasherati ni nini. Tusome kwanza fungu la 12. Anasema, maana wako matowashi waliozaliwa hali hiyo toka tumboni mwa mama zao, tena wako matowashi waliofanywa na watu kuwa matowashi, tena wako matowashi waliojifanya kuwa matowashi kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Awezaye kulipokea neno hili na alipokee. Kama ukiweza kutokuoa, ndugu yangu, usioe, sio dhambi. Kama ukiweza kufanya vyovyote, lakini sio ukatae kuoa halafu uingie kwenye maisha mengine ambayo Mungu hayataki. Kosa kubwa sana. Ni bora uoe ukakaa katika ndoa yako na kumwomba Mungu akuongoze katika ndoa yako. Sasa tunarejea katika hichi kipengele kwamba Yesu aliruhusu mwanamke aachwe isipokuwa kwa njia ya uasherati tu. Je, ndugu yangu, unaujua uasherati? Uasherati ni nini? Kwa neno la Kiswahili kabisa, kwenye kamusi ya Kiswahili, neno uasherati, uasherati ni pale kijana, haijalishi ni wa kike au wa kiume, anapoingia kufanya tendo la ndoa kabla ya kuoa, huo ni uasherati, kamusi ya Kiswahili kawaida. Na pia uasherati umeenda mbali sana. Uasherati, kuna hawa vijana wanaofanya masturbation, huo ni uasherati. Uasherati umeenda kwenye kusagana. Uasherati upo kwenye ndoa za jinsia moja, ushoga, wote huo ni uasherati. Sasa lakini muktadha wa Yesu, yeye aliongea uasherati wa kijana ambaye anaingia wakati wa ndoa muda wake haujafika, wakati anapokuwa anaingia kwenye matendo ya ndoa kabla ya kuoa. Pia Yesu akuanzisha, ilikuwepo tangu zamani. Tusome katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Tunatafuta katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Katika Kumbukumbu la Torati ndio tutakapopata huo muktadha. Tutasoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 20 fungu la 13 hadi 21. Nasema, mtu akitwaa mke akamuingilia na kumchukia, kisha akamshtaki mambo ya aibu, kumzushia jina baya, akasema, nimemtwaa mwanamke huyu, nami nilipomkaribia sikuona kwake alama ya bikira. Kwa hiyo hapa tunatambua watu wa zamani walikuwa wakikukuta hauna bikira, una ruhusa ya kuachwa. Tuendelee. Ndipo babaye yule kijana na mamaye watakapotwaa alama za yule kijana za ubikira, wawatolee wazee wa mji langoni. Walikuwa wakichukua kitambaa cheupe na kukitandika ili ile alama ya ubikira ipate kuonekana. Isipokuwepo, yule kijana ana uwezo wa kumwacha, lakini ikionekana na kama yule kijana hajampenda na alama zipo, tuendelee kusoma, utaona ni matokeo gani yaliyokuwa yakiwatokea watu ambao walikuwa wanawakataa wale wake ambao walikuwa wamewatoa bikira, kisa tu akumfurahia. Na baba yake yule kijana atawaambia wazee wanamume, huyu nilimpa binti yangu awe mkewe, naye amchukia. Angalieni, amemwekea mambo ya aibu, asema, sikuona kwa binti yako alama za ubikira. Nazo hizi ndizo alama za binti yangu za ubikira. Na wayakunjue yale mavazi mbele ya wazee wa mji. Basi wazee wa mji ule na wamtwae yule mtu mume na kumrudi, wamtoze shekeli 100,000 za elfu, wampe babaye yule kijana, kwa kuwa amemzulia jina baya mwanamwali wa Israeli, naye awe mkewe, hana ruhusa ya kumwacha siku zake zote. Umeona? Kwa hiyo kwamba ndoa ilikuwa ukifunga hakuna kuachana siku zako zote. Kwa hiyo tunakuja kuona hapa kabisa kwamba kama akimzushia na katika uzushi wake akaonekana yule mwanamke alikuwa ni bikira, alikuwa hapaswi kuacha. Na ndio sentensi ya Yesu kwenye kitabu cha Mathayo 19 anapokuambia mwanamke haachwi isipokuwa kwa njia ya uasherati. Uasherati ni pale ambapo umemposa binti na umeenda kumwingilia siku ya kwanza na ukakuta ana bikira, alikuwa ni mwasherati. Lakini kama umeridhia ukamwoa akawa mkeo, hapo anaanza kuchukua hatua ya uzinzi. Huwezi kumwacha mke wako kwa sababu ya kuzini, ndugu yangu.
Huo ni uongo, kwa sababu kama wewe ni mwema, mwanamke wako ni mzinzi, wewe ni uache uongo, uache wizi, au pia uache kwa sababu ya uongo wako, kwa sababu zile ni dhambi. Sasa tunachokifanya hapa ni kwamba ni kumtegemea Mungu kwa hali zote. Kibinadamu haiwezekani, lakini tunajifunza maandiko. Maandiko ndivyo yanavyosema, asiachwe mwanamke isipokuwa nje ya uasherati. Uasherati ni angari kabla hata hamjajenga familia. Wakati umemposa, umekuja kumwingilia siku ya kwanza, ukagundua huyu ndugu yangu yeye ana bikira, basi unaweza ukamwacha kwa muktadha wa maandiko, sio kwa maneno yangu mimi mwenyewe. Tuendelee. Lakini ikiwa ni kweli neno hili la kutoonekana kwake yule kijana alama za ubikira, na wamtoe nje ya yule kijana mlangoni pa nyumba ya baba yake, na wanaume wa mji wake wampige kwa mawe hata afe, kwa vile alivyofanya upumbavu katika Israeli, kwa kufanya ukahaba katika nyumba ya baba yake, ndivyo utakavyoondoa uovu katikati yako. Kwa hiyo tunachokuja kukiona hapa ni kwamba yule binti akikutwa ana bikira, anapewa yule mwanaume kuishi naye maisha yake yote, na kama atakuwa ana bikira anatolewa nje, anapigwa mawe, atakufa. Lakini kwa ulimwengu tulionao sasa, kukutana na hali ya ubikira pia ni changamoto. Kwa hiyo maana yake sasa, kwa sisi tulivyo kwa ulimwengu wa leo, kama kweli utaamua kufuata Biblia inavyotaka, ukutane na bikira wakati unamwingilia siku ya kwanza, ni sawa kabisa ndugu yangu kumwacha. Yule atakuwa ni mwasherati, ametenda uasherati. Lakini mkeo utakiwi kumwacha mpaka kifo kiwatenge. Sasa ninyi wachungaji pia mnawapa watu talaka, makosa makubwa mnayoyatenda pia. Na ninyi wanandoa mnaokubali kupeana talaka, ni makosa makubwa mnayoyatenda, kwa sababu mnawafanya wenzenu kuwa wazinzi. Kwa sababu Biblia inatuambia alichokiunga Mungu mwanadamu na asikitenge. Tofauti na hapo, tunayafata mapendekezo yetu sisi wenyewe, tunafata hisia zetu sisi wenyewe, na tunaamua kwa sababu tunahisi kama tunaweza tukafanya kazi badala ya Mungu. Mungu akubariki sana unapoendelea kuangalia kipindi chetu cha kuyachunguza maandiko katika chaneli yetu ya Son of God TV Online. Pia tunachokusii ni kwamba usisahau kusubscribe na kulike na kucomment. Kama una changamoto yoyote pia unaweza uka comment hapo, na kama kuna namna tunaweza kuendelea kujifunza, tunaweza kuendelea kujifunza. Asante na tuombe. Tunakushukuru Baba kwa kuwa umependa tujifunze maandiko yako matakatifu. Tunapokuwa tukiendelea kujifunza, pale tulipokosea Mungu wetu utusamehe. Lakini pia tumepata kuona ya kwamba ndoa ni ya milele, na utusaidie Baba sisi wanandoa na ambao wajengea katika ndoa, Ibilisi asipate kutuvuruga na kutusababisha ndoa kuonekana kama ni kitu cha kuchekesha au kitu kisichofaa katika maisha yetu. Tunakusihi Baba ukapate kutulinda na kutuongoza katika jina lako Yesu, amena. Karibu katika vipindi vingine, usisahau kusubscribe na kucomment. Kwa heri, bye bye.